Yaani malaria imekuwa ugonjwa wa kizembe sana yaani kwa sisi wanaume. Hapo malaria ni unajua hata wanajeshi.
Kwa sababu
Ya magonjwa madogo madogo ya sijui malaria, homa homa hivi kichwa kidogo. Ya wanajeshi wanayachukia sana. Kwa sababu wewe imagine wewe mwanajeshi, wenzako wameenda vitani, pigana mabomu, wamekufa, wengine wamerudi, baadhi wamerudi majeruhi, wengine wazima.
Wengine walemavu.
Taifa tumewashangilia, wanaume mashujaa.
Mashujaa walipona kwenye vita.
Alafu baada ya wiki mbili wewe mwanajeshi mwenzao unakufa na malaria. Yaani unajua pale kuna ule muda unafika watu wanakuaga, upo kwenye jeneza, ila unakuwa unatamani ujifiche, unajiuliza sijui wananionaje hawa.
Si wananionaje? Yaani vitani sikufariki lakini nimekuja kuuliwa na Anopheles kaumbu kadogo ka mwanamke kajike.
Alafu mwanamke, yani sio kambu tu, yani kambu kademu.
Inaitwa Afya Comedy. Tunaendelea na mastori yetu kama kawaida jamani. Kwa hiyo angalizo ni kwamba don't take it personal. Sisi tunachokifanya tunawachekesheni, lakini katika kuchekeshana huku tunawaleteeni ujumbe.
Ya, lakini njia pekee ya kuepukana na malaria, tutumie ni vyandarua.
Tutumie vyandarua, ya ni kweli inafahamika.
Tutumie vyandarua, madimbu ya maji tuyatoe, kama kuna nyasi imekuzunguka pale takiwa ufyeke, ili mwisho wa siku mademu kama Anopheles wasije wakakudhalilisha.
Tufyeke pale. Kweli maana unajua kuumwa malaria kwa kweli kwa wanaume, unajua wanaume kamili kuumwa malaria unajua ni kitu ambacho kinakudharaulisha.
Alafu sio malaria tu kwa wanaume, yaani ule unagonjwa ya kiume, eti mwanaume anasema mbele ya wana eti naumwa tumbo au naumwa tumbo.
Naumwa malaria.
Unajua bwana tunakuangalia.
Tunakuangalia da unalalamikaje? Kweli unajua kuna magonjwa mengine.